Naam, bwana, hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu pale kwenye klabu ya Simba Sport Club baada ya kufungwa ile michezo miwili ambapo wengi walilalamika kwamba huenda ikawa Chama hakuwepo akiwa kule kwao na ndio ilisababisha timu kufungwa, lakini wengi wakisema tu ni kwamba ni hali ya mchezo, kila timu ambayo inashinda basi nayo kuna siku inaweza kufungwa, na hivyo baadhi ya makocha waliweza kufukuzwa. Wengi wakasema sasa kibarua kwa makocha ambao ni wakuu, nikimzungumzia Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi akiwa anaongozwa na Sven van der Broek, raia wa pale Ubelgiji, kwamba nao kibarua kitaweza kuota nyasi, lakini hadi hivi sasa hatujaona chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na makocha hao kufukuzwa kazi ama itakuwaje? Hapana. Sasa moja kati ya story ambazo pia jana zilikuwa zina trend kupitia social media mbalimbali ni kuhusiana na Patrick Aussems ambaye alikuwa ni kocha wa wekundu wa Msimbazi hao kwenye maskani yao pale Kariakoo na kuhusishwa je, inawezekana akarudi Msimbazi au vipi? Na tunafahamu kwamba Uchebe ama Patrick Aussems ni moja kati ya makocha ambao walisogeza Simba, walivusha hatua hadi ya robo finali kwenye kombe la mabingwa Afrika. Ni moja kati ya mafanikio ambayo pia aliweza kuipa Simba, lakini pia aliweza kuipa ubingwa wa misimu miwili na hivyo kumwachia mrithi ama mdogo wake, nikimzungumzia Sven van der Broek. Sasa tunafahamu kwamba Patrick Aussems anaifundisha klabu ya AFC Leopards ya Afrika, FC Leopards ya Afrika Kusini. Lakini sasa taarifa ambazo tunaambiwa ni kwamba Patrick Aussems ama Uchebe kutema kibarua South, na habari zenyewe zinasema kwamba siku za kocha wa zamani wa Simba Patrick Aussems, sasa hivi katika klabu mpya ya FC Leopard ya Afrika Kusini zinahesabika. Kwa nini zinahesabika? Ni kwamba amesema kuwa taratibu za malazi ambazo alizopewa anataka kukaa hotelini kwa sababu katika nchi zingine alizowahi kufundisha kama Sudan na Tanzania alikuwa akikaa katika hoteli. Sasa hii ni moja kati ya sababu kubwa ambayo inasababisha watu kudai kwamba huenda ikawa Patrick Aussems akaweza kuachia kibarua pale FC Leopards ya Afrika Kusini na akaja huenda ikawa akarudi Tanzania. Sasa maswali mengi alikuwa kwa wadau wengi kuhusiana na kocha huyo, aidha anaweza kurudi Tanzania kuifundisha Simba au, na wengi pia kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali hususan ile ya kimichezo na burudani walikuwa wakitoa komenti zao vipi, na swali lao kubwa sana lilikuwa ni kuhusiana na kocha huyo. Je, anaweza ama arudi kuifundisha Simba? Kwa sababu tunaona kidogo Sven mambo sio mambo pale Msimbazi. Sasa kipi kinaweza kutokea? Basi hata sisi Talent Online TV tunatamani kupata mchango wa kusikia komenti yako. Unataka vipi? Inawezekana akarudi. Wewe ni shabiki wa Simba au shabiki tu wa soka, haimaanishi kwamba haijalishi wewe unaishabikia tu Simba, hapana. Shabiki wa soka, nadhani kocha ni mzuri tu anaonekana, na wewe umemuona kwa kipindi ambacho ameitumikia Simba Sport Club. Je, akirudi pale Simba inaweza ikafanya vizuri zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa au vipi? Hebu achia komenti yako hapo. Basi nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Kumbuka hii ni Talent Sport ambayo inakujia mubashara kabisa, moja kwa moja kabisa kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Sina ala ziada, ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme.